WANAWAKE VIONGOZI NCHINI wameaswa kuwa na ujasiri katika kutoa maamuzi madhubuti ndani ya vyama vya msingi vya ushirika. Rai hiyo imetolewa leo na Daktari Sailil Komba, mratibu mkuu wa mafunzo yanayoratibiwa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi katika kuadhimisha Wiki ya Ushirika Duniani mwaka 2023.
Wengi wanakuwa vyama vya ushirika lakini wanakuwa hawajiamini sana kama wanaweza kuwa viongozi, hawaamini kama wanaweza kutoa mawazo ambayo yanaweza kipeleka mbele chama cha ushirika. Ukikuta kwenye mikutano mingi ya vyama vya ushirika vimeshikiliwa sana na uongeaji wa wanaume, tunasema male dominance. Lakini sasa ni kuwajengea uwezo na kujiamini pale wanapotaka kufanya maamuzi ya chama au wanapotaka kuwa viongozi wa chama. Hawa ni viongozi katika ngazi mbalimbali, lakini sio wote, wengine ni mameneja, wengine ni waajiriwa wa vyama. Kuwajengea uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yenye uthubutu. Yes, maamuzi yenye uthubutu na yenye kuleta tija katika maendeleo ya vyama vyao.
Ipi hasa changamoto ambayo mliibaini mpaka kuja na mafunzo haya ama kufanya kwa mafunzo haya hasa katika sekta ambayo umefundisha wewe leo la ushirika na biashara?
Changamoto kubwa tuliyogundua ni kwamba watu wengi wanaenda kwenye vyama vya ushirika hawajui kama anachoenda pale anafanya biashara. Kwa hiyo anaenda kama ni mazoea tu. Lakini sasa tukasema hii tuwakumbushie, tuwafumbue macho kwamba pale ulipo ni sehemu ya biashara. Kile unachokifanya ni biashara. Unapoweka chochote pale kama hisa zako, kama unaweka hisa, unanunua hisa, unanunua amana zako kwenye chama, ni biashara inafanyika pale. Na mwisho wa siku utahitaji faida na utaidai kama mwekezaji. Kwa hiyo wengi wapo kwenye vyama vya ushirika kama mazoea. Naenda kujiunga na chama cha ushirika. Mimi mwanachama chama cha ushirika cha mazao, kwa sababu babangu alikuwa chama cha ushirika, lakini anashindwa kutambua ile biashara. Na dunia sasa hivi inaenda kwenye biashara. Ushirika unatengeneza ajira nyingi. Tusitegemee ajira za kujiunga kwenye benki kwenye nini. Biashara inatengeneza ajira binafsi, biashara inatengeneza ajira binafsi. Kama unavyojua sekta binafsi sasa hivi inafungua milango ya ajira nyingi sana kwa vijana na watu wenye ujuzi mbalimbali.
Miongoni mwa vitu vinavyosababisha vyama vingi vya ushirika kutokufanya vizuri ni wanachama kuwa na elimu duni kuhusiana na masuala ya ushirika, lakini pili, wanachama kutokuzingatia kanuni, sheria, taratibu na masharti ya uendeshaji wa vyama vya ushirika. Kwa lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia kuwajengea uwezo wanamama, wanawake ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wao, lakini pia katika kujenga ushirika ambao utakuwa imara, lakini pia sio imara tu, uwe endelevu. Sisi ushirika tumeukuta, ulikuwepo. Ukiangalia ushirika kwenye taifa letu la Tanzania ulianza tangu mwaka 1972. Tunayo chama cha ushirika kinaitwa Kimongoto Wandri AMCOS. Lakini tulikuwa na Ismailia SACCOS ilianzishwa mwaka 1938 kule Moshi mjini kule Kilimanjaro. Lakini mpaka leo kwa nini vyama vipo? Kwa nini tuna vyama vya ushirika leo? Ni kwa sababu wazee wetu zamani walitengeneza misingi ambayo inasaidia vyama vile kutokufa, vinaweza kuwa imara. Kwa hiyo tusipo impart hii elimu kwa kizazi cha sasa, kwa wanachama wa sasa, kwa wanawake wa leo, ili waweze na wao kurithisha kwa watoto wao, hatakuwa na vyama ambavyo ni endelevu. Kwa hiyo tunasisitiza sana ushiriki wa makundi yote kwenye vyama vya ushirika, walemavu, wanawake, watoto, vijana, wote washiriki kwa nafasi zao. Kama wanachama wanaweza kushiriki kama viongozi, wanaweza kushiriki kwa nafasi mbalimbali.
Kwa majina naitwa CPAT Mary Wolfgang Limo, ni meneja wa Dar es Salaam Container Terminal Workers SACCOS. Ni SACCOS ya wafanyakazi wa TICS wanaojihusisha na usafirishaji wa makontena. Leo tulikuwa tuna mafunzo hapa Tabora kwa wanawake viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika, na nilikuwa na mada iliyokuwa inahusiana na budget, na dhumuni kubwa la kuwafundisha wanawake kuhusiana na budget ni kutokana na umuhimu wa budget katika taasisi zetu, kwenye vyama vyetu vya ushirika, lakini kwa maisha yetu binafsi na familia zetu. Tunajua kwamba mwanamke ni kiongozi, mwanamke ni mlezi, lakini tunajua kwamba matumizi ya wanawake yamekuwa hayazingatii vipaumbele wala hayazingatii bajeti. Na wanawake wengi wamekuwa na hiyo changamoto kwenye kuandaa, lakini wengine pia wanaoandaa wamekuwa na changamoto katika kuitekeleza. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana kuhusiana na umuhimu wa bajeti, bajeti nzuri ipoje, lakini changamoto za kutokuwa na bajeti zipoje na nini kifanyike ili sasa tuweze kutoka kwenye changamoto ambazo tumekuwa tukiingia kwenye matumizi ambayo si ya lazima na ya msingi. Na tumeona kwamba bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi ya nini unatarajia kupokea na kitu gani unatarajia kutumia katika wakati uliopo na wakati ujao. Kwa hiyo yale makadirio ya mapato ndio yatakayokupa taswira ama dira ya kufanya makadirio ya matumizi yako. Na changamoto ya kutokuwa na budget, utashindwa kuwa na Na malengo, na hata kama unayo utashindwa kuyafikia kwa sababu hutajua unahitaji kiasi gani, hutajua utumie muda gani kuweka akiba ili kuweza kutimiza lile lengo lako ambalo unataka kulitimiza.
Ni kwa nini tunadhani ukimpa nafasi mwanamke kwa mfano katika hivi vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, chama kinaweza kaenda vizuri? Ni kwa sababu kwanza mwanamke ni mwaminifu, mwanamke ni mbunifu, mwanamke ana maono. Mwanamke ana maono, alafu mwanamke yuko focused. Akiwa ameamua kwa mfano kufanya kitu, kwa mfano kama ni chama anataka kukivusha na kukipeleka sehemu, basi atahakikisha hicho chama kinakwenda kule ambako kinastahili kwenda. Kwenye masuala ya matumizi hawezi kujikuta kwamba anatumia tofauti na mpango ambao alikuwa amejiwekea. Kwa mfano kwenye masuala ya ushirika huwa tuna kitu kinaitwa mpango mkakati. Ule mpango mkakati ndio dira ya matumizi katika chama. Kwa hiyo tutajikuta kwamba akiwa ni mwanamke mara nyingi atakuwa anafuata mpango ambao chama chake umejiwekea katika kuhakikisha kwamba chama kinafika kule ambako kimepangilia kufika.
Ninaitwa Flora Balige, ni meneja wa chama cha Tumaini SACCOS kilichoko Arusha. Nimejumuika na wanawake wenzangu siku ya leo kubadilishana nao uzoefu lakini na kupata mafunzo juu ya nafasi ya mwanamke kwenye ushirika. Tumefundishwa juu ya ushirika endelevu, mwanamke katika kuandaa bajeti na mwanamke katika kutimiza malengo yale tuliojiwekea strategic goals kwa kuangalia namna ambavyo anashiriki kwenye ushirika. Kwa hiyo mafunzo nimeyapenda, ni mazuri na naamini tutaenda kuyafanyia kazi ili sisi kama wanawake tuweze kukaa kwenye nafasi zetu katika kuhakikisha ushirika unaendelea.
Asante sana.
Asante mtangazaji.